Chama cha TANU kilivyonunua gari yake ya kwanza, sio mwaka 50 na sio 53, 55 labda. Timu ya Yanga walisema hivi, hiyo gari sisi tutakutafutia dereva mwaminifu ambaye atakuja kuendesha hiyo gari. Wakamwambia TANU, wakamleta mtu anaitwa Saidi Kamtawa, baadaye aliitwa Saidi Tano, alikuwa maarufu sana kama Saidi Tano. Kwa hiyo uhusiano wa labda watu wengine hawafahamu, uhusiano wa Yanga na TANU ni wa kabla ya uhuru. Na kwa nini hasa ulikuwa uhusiano? Ilikuwa ni kwamba hawa viongozi wanaharakati walivyokuwa wanapanga mikakati ya kutafuta uhuru, walikuwa wakifanya mikutano yao kwenye mechi za mpira. Kwa hiyo mechi nyingi hizo walikuwa wanahudhuria ni za Yanga, na kule akienda kule ili wale wapelelezi wasifahamu, basi walikuwa wanafanya mipango yao ya kupanga mikakati ya kupata uhuru na Yanga. Na taarabu hivyo hivyo, walikuwa wanaenda kwenye maonyesho ya taarabu, wakikaa pale, basi hapo hapo ndo wanatafuta nafasi ya kuzungumza mipango yao. Mimi nilikuwa nashangaa sana miaka ya nilivyokuwa mtu mzima, najiuliza kwa nini Mwalimu Nyerere anapenda sana taarab. Yaani mbona havihusiani kabisa taarab na Mwalimu Nyerere yani? Lakini baadaye nilipokuja kusoma baadaye kwenye vitabu kama wewe ambavyo labda umesoma, ndio nikagundua hiyo kwamba kwa hiyo samahani kama sijakupa jibu la kitafiti sana kuhusu harakati za kugombea uhuru.